Huu mji mgumu.
Kweli? Wapi?
Wakati mwingine mimi nakwambiaga, unalala unaamka vitu vimekugeuka.
So wapi kuna nini? Kuna nini?
Sasa huku kwa Sabina Chege huku, huku kwa Sabina Chege huku kumekuwa kugumu.
Yeah.
Si unakumbuka yale matamshi yake aliyoyatoa?
Kwa nini?
Alisema kitu na aliposema kitu watu wakasema amesema.
Alikataa, alisema ni sisi tunamwekelea.
Amesema kwamba ati kama tulijua kwamba tunaweza iba hii kura hivi, si hata sijui tuliiba, alisema.
Yeah. Yeah.
Sasa lakini mwenyewe akasema hapana, nyi watu bana, especially nyinyi wanahabari nyinyi, you like misquoting us.
Ah.
Nyinyi mnapenda kukanganya haya maneno, matamshi tunayatoa hivi, nyinyi sasa mnapeperusha hivi.
Mwatilia chumvi. Sasa
Lakini sasa IEBC imesema kuna kesi.
Ah ah. Una kesi ya kujibu.
Kuna kesi dhidi ya Sabina Chege. Unajua walijaribu sana kwamba vikao viliketiwa jana na walikuwa wataki wale ambao ni mawakili wa Sabina Chege na wale ambao wako naye kwenye mrengo wa kisiasa wakajaribu kwamba hii kesi isianzishwe. Lakini IEBC wamesema kuna kesi. Kuna kesi dhidi ya matamshi aliyoyatamka mwanasiasa Bidada Sabina Chege.
Lakini unajua hata kitu ambacho kipo tulisema kuna mambo mengine, no matter how excited you are, na wewe pia don't allow the media to misquote you. You know what I mean?
Yes sir.
Hata na wewe usitutie majaribuni ya kukuquote vibaya.
Kama ni red sema ni red. Tujue tu.
Yes, usijaribu tu kutia vyombo vya habari majaribuni kwamba walimisquote, nilisema hivi kumbe nilikuwa namaanisha hivi. Kabla useme hiyo yenye ulikuwa unamaanisha, unaona kwa mfano hata Mheshimiwa DP William Ruto alikuwa tu anatoa mfano akisema kwamba unajua sisi kama wakulima tuko na ng'ombe wengi na ndugu zetu hapa Kongo, hawa watu wa kudance rumba hawa wanafunga highway staki na kanda, hawana ng'ombe.
Wana ng'ombe mmoja. Hawana.
Ona vile ambassador wa Kongo vile ameleta shida.
And of course we know he didn't mean that. He did not mean kwamba hawana ng'ombe.
Yes.
We are Africans and we know how we express ourselves. Alimaanisha kwamba labda hawana ng'ombe wengi, lakini wamebobea kwa sekta hiyo ya maziwa.
Yeah. But we don't want to be explaining like that. Ati unajua. So wanasiasa tafadhali, ukipanda kwenye jukwaa, jiulize tu, hiki ninachosema ni kitu ambacho nikiketi nyumbani nikitazama hizo taarifa I'll be proud of. Ninaweza nikasimama nikasema yes I said.
Na kingine ambacho mimi nauliza sasa, wamesema dada Sabina Chege kesi ianze, kesi yake isikizwe. Utakuwa ndo mfano wa kuigwa? Kuna wengine ambao kesi zao ni pending na bado wako kwenye debe tunawaona. Kuna mtu ambaye kuna kesi, kuna kesi, kuna kesi dhidi ya matamshi. Hizo kesi ziko pending na tunawaona tayari wana campaign. What will happen?
Tunasema yale mashirika ama vitengo ambavyo vinahusika na mambo ya hate speech na kadhalika. Kama unajua kwamba umepewa ofisi, unakula mshahara, unapata marupurupu ya kufanya kazi, fanya kazi yako
Kwa uadilifu. Kiwa nifanya kazi yako kwa uadilifu.